Inawezekana kwa kuwa ni mzungu kashindwa kufikisha ujumbe sahihi ambaye Kigoma Mashujaa.
Ndio. Mashujaa
Nanielewa? Iangalie Simba alikwenda kucheza na Singida Black Star. Hebu uiangalie na mechi ya Yanga iliyochilia, nikasema na mimi nilihamaki. Miongoni mwa watu waliohamaki kumhukumu, lakini yule ana kitu cha kujifunza kwetu wa Tanzania. Katika nchi hii timu zote kwanza zinakutana zote na GSM zote na zinagombea pointi 3 kwenye ligi, inakuwaje? Hebu jaribu umati uliojaa, angalia Al Ahly na Simba, umati ulio mjua ni Yanga.
Au
Mpira ni haramu kabisa.
anakwambia ni haramu.
Kaambia mimi nafikiri niombe TFF kama ikiwezekana ifuate mfumo wa Misri kwamba Simba awe anashuka daraja awe naye acheze kila ubingwa. Kwa sababu nzuri.
Kumekucha kama kawaida yetu kuletea maoni tofauti tofauti ya washirika ama wapenzi wa mpira wa miguu kutoka Tanzania. Niko na Mzee Masatu hapa. Kuna mengi ambayo nimezungumza na Mzee Masatu wiki iliyopita na wiki hii hapa, na akaniambia kwamba bado ninayo, unanipa muda mchache. Mzee Masatu, kwema?
Naam. Namshukuru Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tumekuja kwenye maeneo yetu ya kujidai kama kawaida.
Ndio.
Kwani anaisha mambo ya mpira au uzima upo, mambo mengine yanabaki madogo madogo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia mjini, tupo.
Ukionekana mjini ujue uzima upo. Ndio. Ndio. Kopko pamoja na Kilima.
Kopo, kopo. No, tunajiandaa ndio mechi yao wanaokabiliana nayo.
Mbona nyinyi mmepewa timu ndogo zile zile?
Nani? Sisi kwa sababu tumeombwa na TFF tuwajibike, hatuna namna.
Na wao wameomba wawajibike tu.
Hao ni mashindano wanakwenda wapi? Yaani mashindano gani zaidi hayo? Leo kuna mtu mmoja eti ananiambia kwenye gari, ananiambia unajua shani nikwambie. Namjua ni Yanga. Mpira ni haramu kabisa.
Anakwambia ni haramu.
Kaambia sijuzi tu ulikuwa unatamani kwa ulikuwa unaambia kwamba unakwenda kuleta ubingwa wa kila ubingwa barani Afrika wewe. Leo mpira umekuwa haramu. She mpira haramu bana. Yaani sasa watu wa Yanga wamekuja na kauli mbiu nyingine wanasema mpira ni haramu hautaki tena. Si hatari hiyo?
Kauli mbiu?
Kauli mbiu waliokuja nayo sasa hivi mpira haramu.
Mpira haramu.
Sasa hapo tunachoka. Lakini bana kikubwa kwenye mpira wote tunafanya research. Mimi nimefanya research mbili.
Research mbili. Ndio.
Research yangu ya kwanza ni kuhusu klabu ya Simba ilivyoendesha shughuli zake mechi 15 za NBC na mechi 6 za shirikisho.
Ndio.
Lakini research nyingine imejaribu kutulia yule mwalimu wa Yanga, sisi tumeleta uzalendo tu kwa haraka wa taifa letu, lakini ana ujumbe mzito anao yule mwalimu.
Kwamba sisi tumeleta uzalendo kwa kipi?
Sisi tumeleta uzalendo, tumehamaki ama tumejawa na jazba kwa sababu katukana ligi ya nchi yetu, lakini hatujapata utulivu wa kutulia kutaka kumuelewa mwalimu Side nini alikuwa amekusudia. Mimi nahisi kwa sababu nimejaribu kukaa na kutafakari, inawezekana kwa kuwa ni mzungu kashindwa kufikisha ujumbe sahihi ambaye atakuwa sasa tufikishe kwa Tanzania.
Ndio. Yaani kwamba kwa sababu yeye ni mzungu.
Ana ujumbe mzito anao.
Huu ujumbe upi?
Unajua sisi tumehamaki, yeye ameihukumu ligi ya Tanzania.
Na wewe ukasema afukuzwe.
Unaona bana? Na mimi nimekwenda kutulia nikasema na mimi nilihamaki miongoni mwa watu waliohamaki kumhukumu, lakini yule ana kitu cha kujifunza kwetu wa Tanzania. Yule mwalimu yuko sahihi.
Yaani sisi tujifunze kutoka kwake au yeye ajifunze kutoka kwetu?
Tujifunze kwa maelezo yake aliyoyatoa, ameshindwa kuyafikisha ambayo atakiwa yafikishe.
Yeye pia hayo.
Angesema hivi, kwenye ligi ya Tanzania Yanga haipate upinzani mkubwa kwenye timu za baadhi ya timu za ligi za Tanzania, ndio maana Yanga inakuwa dhaifu. Watu wangemuelewa mara moja, lakini yeye kahukumu ligi.
Yaani kahukumu ligi.
Yeye kahukumu ligi yetu, na ndio maana tumempa majibu kulingana na kile alichokisema.
Kwa alitakiwa ahukumu.
Lakini tumekwenda kukaa chini na watu kutulia, kufanya utafiti na uchunguzi, lakini ana jambo la maana la kutaka kutufikishia Tanzania. Hili ndio tunalalamikia wana Simba siku zote. Unajua mzungu huyu anashangaa, amejaribu kufika labda kufikisha ujumbe anashindwa. Kwa sababu anashangaa Pamba na GSM. Kila timu zinakutana, zingine zina GSM, lakini ziko kwenye ligi moja. Alafu zile timu yake kukutana nazo zimevaa GSM. Alafu amepewa maji ya kunywa yanayosema pia GSM. Wanaambiwa ndio mdhamini wetu, tajiri wetu. Sasa mzungu anashindwa kufikisha ujumbe kuona kwamba hizi timu 8 zilizoko humu ndani ndizo zinaiua Yanga.
Yaani zile zenye GSM zinaiua Yanga.
Ndio zinaiua Yanga.
Sasa zinaiuaje sasa?
Kwa sababu anaangalia matokeo anayopata. Kwa hiyo nitakupa mfano mdogo sana.
Ndio.
Nitakupa mfano mdogo sana. Iangalie timu ya Fountain Gate ilivyokwenda kucheza na Yanga. Iangalie mechi ya Dodoma Jiji ilivyokwenda kucheza na Yanga.
Alafu iangalie mechi ya Dodoma Jiji na Simba, iangalie mechi ya Simba ilivyokwenda kucheza na Azam, iangalie mechi aliyokwenda kucheza Simba na Kigoma Mashujaa.
Mashujaa
Nanielewa? Iangalie Simba alikwenda kucheza na Singida Black Star. Hebu uiangalie na mechi ya Yanga aliyocheza na Dodoma Jiji, iangalie Fountain Gate. Zina uwiano wakati ni ligi moja.
Zina muonekano gani wa kusema kwamba zina uwiano?
Simba anapata wakati mgumu sana kushinda kwenye hizo mechi. Na timu ile Simba akishinda lazima watoe maneno mengi makali, wachezaji walie, mkocha apigane, kwa nini kafungwa na Simba.
Kocha vigane.
Lakini Yanga akishinda timu hiyo, kwa mfano Fountain Gate au Dodoma Jiji, mwalimu anakuwa wa kwanza na wale wachezaji kutoa assessment ya Yanga, ubora wao, kwa nini wamefungwa ile timu. Lakini wakifungwa na Simba pale itakuwa ni shughuli ngumu, matusi, kejeli, wamebebwa, matusi yote yatatoka.
Kwa mzee Masatu, yani naanza
Yaani hiyo ni tathmini, ndio hiyo ndio nakuja kwa mwalimu sasa. Sasa ndio nakupa mfano ule kwamba matokeo kwa mechi alizokuja kucheza karibu zote amekuja kuziona akilinganisha na huko alikokwenda, amekwenda kukuta vitu viwili, kwa sababu amekutana timu zote zina nembo moja.
tofauti.
Alafu anashangaa mzungu huyu anakutana na jezi ya GSM na huyu ana jezi ya GSM na huyu kwenye ligi moja. Mbona sijawahi kuona katika dunia? Unajua kuna mambo ya kujifunza kwenye taarifa ya Saidi.
Kwa naanza kama kukuelewa kwamba timu hiyo ikutana na Simba kama inakamia,
Yaani mechi inakuwa ni ya kung'ata meno brother.
afu wakifungwa
Na hiyo kifungo anataka kupigana.
afu
Na mwalimu hataki maiki kuzungumza, lakini wacheze na Yanga. Wakishafungwa tu wa kwanza wenyewe mwalimu aliyefungwa. Yanga wako quality, Yanga wako vizuri, wachezaji wako bora sana, wametuhukumu kwa makosa yetu.
sio
Yaani kifriendly, yani kikana, yani kama kuna maelekezo fulani vile.
mzee Masatu, sio kwamba nyie timu yenu ndo njoo njoo, yani uwezo wake kuzifunga hizo timu labda ndo haupo, labda wanawachukulia kwamba nyie wanawaweza, ndio maana mkiwafunga wanaumia. Labda kiwango cha Yanga kiko juu.
Sasa huku mbona mwalimu anasema timu haina kiwango?
Wapi?
Huku
Kwenye klabu bingwa.
kwenye klabu bingwa mbona anasema kwamba huku ligi ya Tanzania ni dhaifu? Kwa nini tuhukumu kwenye ligi yetu? Simba kacheza na timu ya Constantine anaongoza ligi. MC Alger yuko chini. Na Yanga ndio bingwa mtetezi. Sasa kama kungekuwa ni ligi kwa ukubwa wa ligi au kwa ukubwa kwa matokeo na kuweza kuongoza, kwa nini asimfunge kwa sababu yeye yuko chini na Simba kwa nini asifunge timu inaongoza ligi?
Kwa hiyo mtazamo wako udhamini wa GSM ndio unaua Yanga.
Udhamini hizi timu nane tunazozikataa hizi za GSM ndio mwalimu anashindwa kufikisha ujumbe sahihi kwamba bana hizi timu hizi zitakuwa hizi zinaiua Yanga hizi kwa sababu zimekuwa mbeleko, zimekuwa msaada kwa Yanga.
Zinaua Yanga.
Wakati tunapokwenda kwenye mashindano rahisi sahihi, upinzani wa namna hiyo tukiukuta sisi ndio tunakuwa nyanya, kwa sababu kuanzia huko katika malezi yetu anakuwa sio malezi sahihi ya kimpira. Kwa hiyo yule mwalimu ana ujumbe mzito, kwa ameshindwa namna gani ya kufanyaje, ya namna ya kufikisha ule ujumbe ndio imeshindikana, kwa sababu ni mzungu ameamua kuweka general tu moja kwa moja kwamba hii ligi labda hasira za kufungwa, za kutolewa, lakini tuchukue kwa mantiki, tukae chini tutulie kwamba ujumbe una maana gani?
Namna ya kuufikisha ndio imeshindikana.
Kwa sababu mwalimu anaona vitu vya kigeni katika nchi hii. Timu zote kuta zinakutana zote na GSM zote na zinagombea pointi 3 kwenye ligi, inakuwaje? Hebu jaribu kuona picha hiyo. Dunia gani umeona? Dunia gani umeona mpira namna hiyo?
Kwa naona kama mazingira mepesi mepesi kwenye ligi.
Naona mapenzi naona hivi, mbona sielewi? Wakati huo na maji ya kunywa ndio wamempa na jina hilo. Sasa nashangaa kuona hii mbona naambiwa ndo mdhamini wetu mkuu, inakuwaje? Alafu huku timu zinakutana zenyewe kwa zenyewe, inakuwaje? Kwa hiyo ni mimi nifikiri kwamba watu wa mpira watu wa mpira tujaribu kwamba tuzame sana kwenye taarifa ya mwalimu Side wa Yanga. Kuna jambo analo isipokuwa ameshindwa kufikisha ujumbe sahihi ulivyotakiwa ufikishe.
Yaani ujumbe tuufikirie. Ila yeye alikosea labda kuufikisha, au sisi ndo tumekosea kuupokea.
Alikosea kufikisha kwa sababu kwanza yeye kwa sababu katamka ligi ndio hicho kilichokumgo tumeleta uzana. Kweli mimi ukiniletea nani maneno ya kuleta kwenye ligi hatutawaka na wewe, kwa sababu mimi ni Mtanzania, lazima tuweke uzalendo kwanza.
Unapita naye.
Tunapita naye. Lakini tumekwenda kutulia, tumekwenda kuona huyu kuna kitu alikileta. Unajua kabla ya miaka 5 iliyopita kuna mwalimu mmoja wa Yanga aliwaambiaga Yanga nyani, na alifukuzwa ghafla tu.
Namkumbuka.
Yule alifukuzwa ghafla tu kwa sababu alijaribu kuleta kama uzalishaji. Lakini huyu ana ujumbe, kazungumza mpira huyu.
Huyu kazungumza mpira.
Na sasa inatakiwa TFF na bodi ya ligi wakae wautafute ule useme ufanyie kazi kwamba huyu kuna ujumbe kashindwa tu kuufikisha, kina ujumbe mzuri.
Yeye alichokisema ni kwamba timu ambazo anakutana nazo kwenye ligi kuu hazina ushindani Kama zile ambazo ziko kule.
Mbona Simba ameshinda mechi zake zote? Kafungwa mechi moja, Simba kadraw moja. Na amecheza kwenye ligi, kwenye nchi ambazo ligi iko kubwa kuliko ya kwetu.
Wanasema wao wenyewe mko shirikisho.
Ni sawa.
Mashindano mawili tofauti.
Nikwambie kitu. MC aliyo namuona, waambie warudiane mechi 10 na Yanga, na Yanga ashindi hata moja.
Hii mechi 10 na Yanga.
Hao warudiane leo wacheze, Yanga atafungwa atasuluhu. Warudiane tena Yanga atafungwa atasuluhu.
Mechi 10.
Mechi 10 warudiane kufanya kwa mechi moja na Yanga toki.
Kitakachosababisha Yanga asishinde
Yanga sisi tunajua asili yake na Mwarabu hamwezi maisha yake yote.
au la
Kumfunga Mwarabu ni bahati.
ni bahati eh?
Lakini pia research inayofanya nyingine
Ndio.
hii ndio inanitisha zaidi. Kwa sababu gani?
Ehe.
Tunakwenda kwenye mzunguko wa pili. Research iliyofanya kwenye klabu ya Simba, uongozi wa klabu ya Simba kwanza ni upongeze sana. Chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Mo, pati yao wamefanya vizuri sana. Wamefanya vizuri sana uongozi wa klabu ya Simba. Benchi la ufundi na wachezaji wa klabu ya Simba wamefanya vizuri sana kwa 100%. Sunderland on one na yeye kawajibika kwa 100% kwa ubora wa hali ya juu. Mashabiki wa Simba ndio tumeiangusha klabu ya Simba.
Mmeangusha kwa kipi sasa?
Sisi hatukuwajibika kwa 100% mashabiki wa Simba.
Wapi?
Nitakupa mifano mingi sana. Simba imekwenda kupata mashabiki wengi sana nje, sio Tanzania.
Nje.
Nje Simba alivyokwenda alipata mashabiki wengi sana uwanjani tofauti na Tanzania.
Yaani alivyokuwa akienda kucheza michezo ya away.
Hii away ndo alipata mashabiki wengi sana kuliko Tanzania. Sisi mashabiki wa Simba Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, sisi tunaambiwa ndio namba moja. Tunajijua sisi namba moja. Imekuwaje katika sisi tufanye chini ya kiwango hii tunaona kama tunaihujumu klabu ya Simba?
Yaani kwa kipi hapa? Mbona kama ujumbe wako
Nisikilize. Mechi ya Tripoli hatukujaa.
hamkujaza? Ndio.
Tukasema labda kwa kweli kwa ya kufuzu. Hiyo ni pati yetu. Kwa hiyo uongozi, benchi ya ufundi, mdhamini wetu wa jezi wametuzidi. Ila sisi mashabiki tumewajibika chini ya kiwango. Hatukujaa na Tripoli. Timu imekuja kucheza mechi moja nyumbani na Bravo. Hatukujaa. Ni chini ya kiwango mashabiki. Sio, nielewa vizuri?
Inakupata
Tumekuja kucheza mechi ya pili na sasa nani Section wale hatukujaa. Ni chini ya kiwango mashabiki wa Simba kwa uwajibikaji. Tumefanya chini ya kiwango.
ya kiwango.
Hii ya mwisho hatuwezi kuihukumu, tulipata hatukuruhusiwa.
Hamkuruhusiwa kuingia.
Lakini mwitikio wetu umekuwa ni mdogo sana na si kawaida ya mashabiki wa klabu ya Simba. Hii inaonyesha sisi tunaihujumu sisi wenyewe klabu ya Simba sasa.
Na ujumu tena.
Kama hatuwezi kwenda mpirani ni kitu gani kinachotakiwa?
Sasa hapa ndo tu wewe research uliyoifanya haijakupa majibu kwamba kwa nini hamuingii.
Ndo nataka nijaribu kupata majibu kwa wenzangu sasa. Ndio maana nimekuita tupate majibu. Kwa nini tumezidiwa na uongozi? Mashabiki tumezidiwa na uongozi, tumezidiwa na benchi la ufundi, tumezidiwa na Sunderland on one. Wametuzidi. Wao wamefanya pati yao kwa 100%, sisi mashabiki tumefanya chini ya 100%. Kwa sababu gani? Nikiangalia ushahidi nataka kukupa. Tuiangalie mechi kama hizi hizi. Tuangalie Nkana Red Devils na Simba Sports Club. Angalia umati ulioingia uwanjani na hizi mechi tulizokwenda kucheza kwenye shirikisho. Angalia Simba na SC Vita,
Au
umati uliojaa. Angalia Al Ahly na Simba, umati ulioingia. Angalia Galaxy, nani wale Jones Galaxy, angalia umati uliokuwa. Nini kimewakuta mashabiki wa Simba mwaka huu kuacha uwanja wazi wa Benjamin William Mkapa tusiwajibike kwa 100% kama kawaida yetu?
labda kwa sababu mko shirikisho, kwa sababu mifano yote uliotoa ya mechi mzojaza ilikuwa ni klabu bingwa. Labda kwa sababu mko shirikisho hamuipendi shirikisho labda, au
Hapana, mwitikio tu umekuwa ni mdogo. Mwitikio sijajua ni kwa sababu gani. Lakini timu imetushawishi, iko vizuri.
Na kikubwa zaidi, kama tuna mapenzi makubwa na timu yetu na tuna mapenzi makubwa na Mo, kwa sababu yeye ndio. Ngoja nikwambie kitu kimoja, duniani kote kuna ndoto mbili tu basi,
Mbili. Ipi na ipi?
maskini kuota kuwa tajiri na tajiri kuwa mfalme.
Ndoto ni mbili, maskini kuota kuwa
Ya basi. Unaweza ukaota na magorofa afu asubuhi ukiamka una chochote. Ndio ndoto za maskini.
ndio
Lakini tajiri anaota kuwa mfalme. Sasa tumepata mtu ambaye ana ndoto moja duniani, yeye kuwa mfalme, ya kuwa maarufu Mo. Kwa nini tunamhujumu? Kama anaweza kaitoa timu Afrika kaipeleka Ulaya, alafu inatoka Ulaya inakwenda Afrika. Si umeelewa? Inatoka Afrika inaingia Ulaya inarudi Afrika. Si bahati tumepata? Kwa nini atuonyeshe juhudi anayoifanya Mo katika klabu ya Simba kwamba anajitolea kuifanya Simba kukaa katika kiwango cha juu?
bahati hiyo.
Sisi tunahujumu.
Sasa hilo swali nataka ulipeleke moja kwa moja kwa wana Simba.
Mimi nataka niwaulize wana Simba wanijibu, wasikae kimya. Nini kilichotukuta safari hii? Kama tajiri Mo amejitolea kuonyesha uwezo mkubwa kwamba anahakikisha Simba inaishi kama timu kubwa duniani, kwamba inatoka Afrika inakwenda kwanza connection ya kwake Ulaya, inakaa kidogo, inatoka Ulaya inarudi Afrika. Ikitoka Afrika inarudi Ulaya kidogo, inarudi Tanzania.
Nirudi Tanzania.
Unanielewa? Kwa sababu kutoka Tanzania kwenda Uturuki umeshaingia kwa watu wenye akili timamu tena. Unakaa kidogo Ulaya, unatoka Ulaya unaenda nchi za Kiarabu kama ni Tunisia, Algeria, unaondoka unarudi tena hapo Ulaya unakuja Tanzania. Unanielewa? Timu imetoka Tunisia imekuja kurudi hapa, imerudi nani Uturuki, imetoka Uturuki imerudi Tanzania, Tanzania imetoka imekwenda Angola. Kama Mo anaweza akayafanya haya kwa mapenzi makubwa kutusamanisha sisi wana Simba, kwa nini sisi heshima hiyo tunaiondoa?
Swali hilo.
Mimi niwaulize wana Simba kwamba waangalie mechi nilizozitaja na hizi nilizokwenda kuzicheza. Mashindano ya kafu, klabu bingwa na shirikisho ni mashindano ya mtu mmoja.
Unashindana na mtu mmoja. Kafu yule.
Unapoyabagua unaonekana akili huna. Utakuja kuniambia 0-0 sio binadamu wakati akaumbwa na Mwenyezi Mungu.
Ni binadamu.
Sasa kwa nini ndo naikuta mtu anabagua mashindano haya, anasema shirikisho sio mashindano ya nani? Ni binadamu kamili aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, mweusi mweupe na nani zeruzeru naye kaumbwa na Mwenyezi Mungu, wote ni binadamu.
Tatizo ni uzito. Uzito wa mashindano yenyewe, klabu bingwa, shirikisho.
Wa kufanyaje? Mimi nafikiri niombe TFF kama ikiwezekana ifuate mfumo wa Misri, kwamba Simba awe anashuka daraja awe naye acheze kila ubingwa, kwa sababu hii nafasi wasipofanya hivi itakwenda kupotea timu nne.
Kwamba iwe isiwe.
Mimi nimepambana, nimeleta timu nne afu watu wanakuja kucheza tu. Nimeleta watu wote wanaokwenda na kuwa nao timu tatu hazina mapenzi makubwa na taifa la Tanzania kuweza kusaidia hiki tulichokileta.
Bora Simba tu anashiriki.
Bora Simba ashiriki klabu bingwa tu, awe bingwa asiwe bingwa, yeye ikifika anapeleka jina kwenye klabu bingwa. Kwanza wanatuchelewesha kuchukua hata ubingwa wenyewe, kwa sababu tungezoea kwenye mashindano yetu, tungejiandaa zaidi tukijua kama tuko kwenye mashindano yale kila siku. Kwa sababu hao wanaochukua nafasi zingine wanafanya pastime, mtu maskini wa Mungu anaona ni kitu cha bla bla, kumbe kuna kitu cha kujifunza hapa kipo. Kwa hiyo mimi ni waasi mashabiki wa Simba, kama tuna mapenzi ya kweli, tusapoti uongozi wetu wa klabu ya Simba, tusapoti benchi. Wewe ni shahidi, tumekwenda wote nani Tandika, Mwembe Yanga, tumekwenda wote.
Mwembe Yanga.
Mimi nilikuwa nakataa kupiga picha na mtu ambaye hana jezi. Unaomba picha na mimi tupige ya nini? Una jezi ya Simba? Mimi nakujuaje kama ni Yanga? Unataka tu kuchukua picha yangu?
Kwani hutaki kupiga picha na
Mimi sina urafiki na watu wa Yanga, mimi sitaki hiyo shughuli hiyo.
hiyo? Sio zako.
Ile tujuane katika jezi. Mbona waliokuja walikuwa na jezi, tulikuwa tunapiga nao picha kina Melo kina nani? Wote tulikutana na watu wengi tu tunapiga nao picha, ambaye na jezi ya Simba najua ni mwenzangu. Sio unaelewa?
Kwamba ndio utambulisho.
Hao wamewajibika asilimia, kama uongozi umewajibika, sisi tutakuwa tuwajibike zaidi kuliko uongozi. Kwamba tujae uwanjani. Uongozi kazi yao ni kutengeneza tu hayo yanayopatikana yote haya. Wao ni pati yao. Lakini je, mwekezaji wetu tunamtazama kwa kile kitu anachokifanya Mohamed Mo, kwamba ana mapenzi makubwa na kilabu yetu, na pia tunamthamini kwa sisi kuweza kuitika kwenda kujaza uwanja.
Swali kwenu wana Simba, yaani changamoto iko wapi kwenye hichi anachokizungumza mzee Masatu? Kwanza ni kweli mmekithibitisha na ninyi kwamba ni kweli siku hizi hamjazi uwanja kama zamani, lakini kama ni kweli changamoto iko wapi? Ndio majibu ambayo anahitaji mzee Masatu kwenye comment hapo.
Kila mmoja aandike changamoto yake kwamba mimi siendi uwanjani kwa sababu 1 2 3.
Au mpaka watu tunapelekewa supu uwanjani kama wenzetu wanavyopelekewa.
Labda watu wanataka.
Inatangulizwa supu kwanza, alafu watu wanaambiwa ingie mpirani. Kwa sababu bila kuwapelekea supu Yanga uwanjani hawaingii. Sasa hiyo utanguliza mabakuli na chapati wazione na supu ndio nakwenda mpirani. Juzi walikuwa na unafuu kidogo, lakini wasingepeleka supu mle ndani.
Kwa nini ilipelekwa supu?
Itangulizwa supu asubuhi. Jamani, kuna supu ukishawahi uwanjani unakula ndo watu wale umeona.
Wakawahi.
Wameingia watu 30,000 ndio 25,000 wale wamepatikana wale.
Mbona kama walikuwa wanakaribia kujaza kabisa.
Wapi?
VIP A sold out, B sold out, C sold out. Mzunguko tu ndio ibaki.
Ukisikia A ni viongozi tu. Yaani ni viongozi tu. Wewe pigania mzunguko. Ndio unaochukua watu wengi zaidi ya watu 45,000. Sio, umeelewa? Huko ndo kwenye kazi. Sasa kwenye kazi kuko mwalala.
Bwana Mzee Masatu yeye kamaliza hivyo, ujumbe wake ndo huo. Anahitaji kujua majibu yake kwamba wanasimba mnamwangusha wapi. Haya nimeufikisha.
Kwa kweli ujumbe ufike na wao wafanye research hiyo, watanijibu kwamba mimi nimeongopa au la.